Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwatolee mfano mmoja. Kuna mbaba imani yake ilikuwa ndogo mpaka akachukua maamuzi ya kuandika maombi yake na kubandika ukutani. Akilala akiamka anasema Mungu kama ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anakuwa anaonesha nini? Kutokutii. Usipotii imani yako inafanyaje? Inapungua. Na mbinguni ufanyaje? Uende. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi msitulalamikie sisi kwamba tu ndo hatuna utii, na nyewe nao hamna. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa mtekeleze maagizo mnayopewa na Mungu. Mshaambiwa Jumapili ni siku ya kuja kumwabudu Mungu. Nyie mnaendelea na kazi zenu, si mnaonesha kutokutii? Bwana Yesu asifiwe. Na usipotii imani yako si itapungua? Sasa unawezaje kumwelekeza mtoto kwamba atii afu wewe utii kwa Mungu? Si utakuwa unafanya dhambi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazazi inabidi tutii, tumtii Mungu ambapo anatuelekeza. Sio mtu anakuja, mchungaji anakuja anaanza kukushauri, anakubembeleza. Who are you by the way? Unataka kubembelezwe kila muda? Mtoto abembelezwe, mkubwa ubembelezwe. Una nini? Una nini ndugu zangu, tusemezane ukweli. Una nini mpaka ubembelezwe? Watoto si ndio wanatakiwa wabembelezwe? Wewe unachotakiwa, wewe si mtu mzima unaelewa. Unachotakiwa ufanyaje? Si utii jamani. Sasa unashindwa nini kutii? Ni jambo tu dogo ambalo unakuja kanisani unasali masaa kadhaa, hata sio muda mwingi wa kusema kwamba biashara yako kule itagoma. Unasali masaa kadhaa unaondoka zako. Wewe Jumatatu ufanye kazi hadi Jumapili ufanye kazi. Hiyo inaingia kwenye akili kiukweli. Baadaye biashara ikigoma, wachawi, wakati wewe mwenyewe ujishughulishi na Mungu. Amina. Inatakiwa tufanyaje? Tumtumikie Mungu. Ukiangalia huyo mbaba ambaye alikuwa anaambia Mungu kama kawaida hivi, anamwona Mungu ni ndugu yake, mpaka anaandika ukutani kabisa, afu akilala akiamka Mungu kama kawaida anaonyesha ukutani. Ungekuwa wewe ungefanyaje jamani? Tunaleta vichocheo ambavyo vinapunguza imani yetu, baadaye tukipata matatizo tunasema wachawi. Tusisingizie hivyo vitu jamani. Amina. Inabidi si wenyewe tujikane sisi kama sisi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tukijikana tutapata maendeleo.